Every day, men and women in this great country wake up and set about building their dreams. They are the lifeblood of our land. They are the workers. And this is Workers' Prayer.
Well, we are back with another program of Workers' Prayer.
Ndiyo, leo tumerudi tena na kipindi kingine cha maombi ya wafanyakazi.
An opportunity for us to start our day with God,
Ni ile fursa ya kuanza siku yetu na Mungu,
seeking from Him direction,
tukiomba kutoka kwake mwongozo,
seeking His blessings,
kutafuta baraka zake,
so that with Him, God,
ili kupitia yeye Mungu wetu
the promises that He made in His Word
zile ahadi alizoweka kupitia neno lake zitufate,
may follow us. As the Bible tells us that He is not a liar.
kama jinsi maandiko yanavyosema, Mungu wetu si muongo, alichoahidi atakitimiza.
What He has promised, He will fulfill. We cannot find ourselves
Na unajua hatufai kujipata sisi kibinafsi katika hali ambapo tunashuku Mungu,
in a situation whereby we doubt God, we doubt His promises, just because you find yourself surrounded by problems.
tunashuku ahadi zake, kwa sababu wewe unajipata umezungukwa na matatizo
Then you forget that He has promised.
na unasahau ya kuwa Mungu ameahidi.
We can't.
Hapana, hatufai.
We have to always know,
Tunapaswa kila wakati kujua
I'm in this situation not because of God.
niko kwa hii hali si kwa sababu ya Mungu,
I'm in this situation because
niko katika hii hali kwa sababu
this situation came.
hali imekuja.
But instead of being against God, being close to Him.
Lakini badala ya wewe kuwa kinyume na Mungu, kuwa karibu naye.
Yeah, what some people they do,
Watu wengi wanachofanya,
instead of coming close to God so that He can help them,
badala ya wao kuja karibu na Mungu ili awasaidie,
they blame God for that situation.
wanamlaumu Mungu kwa sababu ya hiyo hali.
Consequently, matters getting worse.
Hasa mambo yanakuwa mbaya zaidi.
So we are going to pray right now
Kwa hiyo tutaomba sasa hivi tutakaporejea.
when we come back.
Let us have a moment of prayer. Prepare your glass of water to bless you and your family. Let's talk to God.
Well, we are back now with a moment of prayer.
Kwa hiyo tumerudi sasa na ule wakati wa maombi.
Hold your water, close your eyes.
Chukua maji yako, funga macho.
My God, in the name of Jesus, we pray for the workers, those perhaps facing situations, problems. Sometimes people, instead of seeking you in those difficult moments, they tend to blame you for those situations. And therefore, they lose an opportunity to have you coming close to them and helping them. My God, we ask that you may rebuke all the works of the devil, because he's the one who brings these situations against people, making them unemployed, making them lose on what they have. In the name of Jesus Christ, we rebuke him. Get out and never come back. My Lord, bless those who are already at work, those who are on the way. We pray also for the unemployed. We ask you, Holy Spirit, open the doors for them. Bless the water they have when they drink from it. Let them receive the strength that comes from you. In Jesus' name, amen.
Amina.
Please drink your water
Kwa hiyo saa kunywa maji yako
and let the strength of God come upon you.
na wache nguvu ya Bwana ije juu yako.
We have come to the end of the program.
Tumefika mwisho wa kipindi.
Tomorrow we are back with another one.
Kesho tutarejea na kipindi kingine.
May God bless you. Bye-bye.
Mungu akubariki. Kwa heri.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, Katika shule ya Masaburi.